Yes, habari. Leo bwana nataka nichangie moja kati ya mada ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao, kwenye social networks na sehemu nyingine kwa duniani kwa ujumla kuhusiana na huyu bwana Puff Daddy au P Diddy. Najua mawazo yangu yanaweza yakawa tofauti na ya kwako, lakini haya ni mawazo yangu na mimi nayaamini mawazo yangu. Hatuwezi kuwa sawa kwenye kufikiria. Pole kwa hilo na samahani. Kitu ambacho nilikuwa nataka nijaribu kukieleza kwa ufahamu wangu ni huu mpango. Mpango huu umesukwa, uliandaliwa muda mrefu. Jamaa alipewa warning kwamba endapo ukitoka nje ya mikakati yetu, tuna mambo mawili: tukuondoe duniani ama tukuondoe kwenye majukumu yako, na ikiwezekana upotee kabisa. Wengi hawajui dhamira kubwa ya Draco. Nikiongelea Draco najua wengi bado hamjafahamu kwenye lugha ya kificho. Draco, hichi kizazi hakiwezi kutaka mtu mweusi awe na nguvu kubwa. Hichi kizazi cha madraco. Ndio maana unaona watu weusi wote wenye nguvu kubwa wanaokwenda kinyume na wao ni lazima waondoke. Aidha waondoke, wauawe au wapotee kwenye ramani ya biashara yao. Na ndio hicho kinachomtokea leo huyu bwana. Sitaki niwe shahidi wa uongo kwamba aliyokuwa anayafanya ni kweli ama si kweli. Mimi bado niko katikati, lakini najua mikakati ya hawa jamaa. Wanapotaka jambo lao fulani ni lazima walifanye na ni lazima wakuondoe, kwa sababu wao ndio wameshika kiti chetu cha enzi cha throne chair, kiti chetu cha enzi sisi watu weusi. Sio huko tu, hata huko Afrika. Ukienda kinyume na matakwa yao, maana yake lazima wakuondoe kwenye ramani ya hii dunia. Kwa ndio kilichomtokea bwana P Diddy. Sijajua makubaliano yao walikubaliana namna gani, sijajua mpango wao ulikuwa ni mpango wa namna gani, lakini hii ni mikakati ambayo Draco wameendelea kufanya tangu na tangu kwa wanamuziki na watu mashuhuri huko Amerika na sehemu nyingine za dunia. Tunakumbuka walikuwa kina Bob Marley, kina Michael Jackson, tunawaona hawa watu akina Tupac Amaru Shakur, B.I.G. Notorious. Tunaona hawa watu walikuwa na nguvu, lakini tukiangalia muda walioondoka na nini kilitengenezwa. Kwa ni lazima ufahamu Draco, mpango wao mkubwa wa kutaka kuitawala dunia na kukuwezesha ufike sehemu fulani. Ukitoka nje ya makubaliano, maana yake ni lazima uondoke ama wakufute kwenye ramani ya biashara yao. Ndio maana wao ndio matajiri wa kwanza wa dunia. Wao ndio wana control kila kitu. Kwa hiyo tusiishie tu kuona kinachofanyika kwa huyu mtu mweusi mwenzetu kwamba tukamdhihaki na kumlaumu kwamba huyu mtu kafanya hichi kitu kweli hivi na hivi. Tusiwe na maneno ya uchochezi ama tusiingie kulaumu tu pasipo kuchunguza na kujua nini maana yake. Bado Draco wana mpango mkubwa wa kuwaondoa watu weusi wote. Je, unawafahamu Draco ni nani? Unakijua kizazi cha Draconisians? Takuja nikupatie siri hiyo. Endelea kunifuatilia.